Majina anaitwa mrakibu wa polisi Matilda Kuyeto. Mimi ni mkuu wa polisi wa wilaya ya Kinondoni. Tumekuja hapa na mtandao wa polisi wanawake wa mkoa wa kipolisi Kinondoni kwa ujumla wake, ikiwa ni katika harakati ya kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia na watoto. Kwa hiyo tokea tumefika hapa asubuhi, tumepokelewa na mganga mkuu wa hospitali Dr. Daniel Mkungu. Ametupitisha maeneo mengi, tumepita hodi mbalimbali za wamama, tumeweza kuwaona, lakini pia tumeweza kuwapa elimu kuhusu ukatili wa kijinsia na watoto. Ni namna gani kwamba haya matendo yanapingwa katika jamii na kwamba hayawezi kukubalika, na pale yanapotokea basi ni jukumu lao la msingi moja kwa moja kuhakikisha kwamba matukio hayo yanaripotiwa katika vituo mbalimbali vya polisi, hususan katika madawati ya kijinsia, ili kuhakikisha wale wote waliokeuka sheria na taratibu waweze kuchukuliwa hatua mbalimbali za kisheria. Kwa kweli tunamshukuru sana Dokta. Dokta, tunakushukuru namna ulivyotupokea tokea asubuhi na namna ulivyotuongoza katika hizi harakati zetu za kuhakikisha kwamba tunakamilisha hii kazi yetu iliyotuleta hapa. Kupitia wagonjwa hawa naamini tumewafundisha mengi, lakini pia tunashukuru kwamba tulikuwa pamoja na staff wako. Hawa staff sasa tunaamini kwamba wataendeleza elimu hii kwa vile wanakutana na wamama wengi. Wababa wapo wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia, lakini tunafahamu ni kwa uchache wao. Taharuki kubwa sana inakuwa kwa wamama na watoto. Kwa hiyo wauguzi ambao tumepata fursa ya kuongea nao, tunaomba sasa kupitia taratibu zao za kikazi za kila siku, basi waendelee kuongea na kina mama, kuwapa elimu ili waweze kujua haki zao za msingi ni zipi pale wanapofanyiwa ukatili wa kijinsia.
Za kuadhimisha kupinga ukatili na unyanyasaji uliofanywa kwa wanawake nchi ya Makedonia. Wanawake waliuawa kikatili, walinyanyaswa kikatili bila sababu. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa ukatenga siku 16 za kufanya maadhimisho ya kupinga huo ukatili. Hizo siku 16 zinaanza tarehe 25 mwezi wa 11 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 12 kila mwaka. Lengo kuu ni kuleta uelewa kwetu sisi wote kupinga ukatili, kuelewa haki zetu na pia kujua kwamba unapofanyiwa ukatili ni wapi uweze kuenda kwa ajili ya kupata msaada.
Mimi naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Khadija Saidi, niko dawati la jinsia na watoto kule Mbweni, lakini mkoa wa Kinondoni. Siku ya leo tumekuja hapa kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia kwa wakina mama, watoto waliopo katika na madaktari, wauguzi. Katika kupinga siku za ukatili wa kijinsia, tunaposema ukatili wa kijinsia, tunasema kwamba ni matendo yoyote yale atakayotendewa mtu lakini akaleta madhara katika mwili wake. Na ukatili wa kijinsia umegawanyika katika sehemu nne ama tano. Sehemu ya kwanza tunasema ukatili wa kimwili, ukatili wa kiuchumi, ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kingono na utelekezaji. Tunapozungumzia ukatili wa kimwili ni yale matendo atakayofanyiwa mtu lakini akaonekana wazi kwamba kwa mfano vile mtu kakatwa panga, kapigwa mpaka kaumia. Lakini wakati mwingine tunazungumzia kwamba kuna watoto anaweza akawa amekosea, badala mtoto kupewa onyo, unakuta mzazi anamwambia mtoto leo hutakula chakula, anamnyima chakula. Ule ni ukatili wa kimwili. Lakini ukatili wa kiuchumi ni yale matendo atakayofanyiwa, kwa mfano mama kushindwa kutumia mali ambayo umechuma pamoja na mume wake, lakini wakati mwingine watoto kutumikishwa kwenda kufanya kazi za kuleta kipato cha familia wakati sio jukumu lao kuleta kipato cha familia. Lakini tunapozungumzia utelekezaji, utelekezaji ni lile tendo la kutelekeza familia na watoto kushindwa kupata huduma za msingi. Unakuta kina baba wengine wamekaa na wake zao vizuri, ana watoto, lakini mwisho wa siku anahama nyumbani, watoto wanaachwa bila kupata huduma za msingi. Ambazo tunaposema huduma za msingi ni kama vile mtoto apate elimu, mtoto akiumwa atibiwe, mtoto ale chakula, alale pazuri na avae vizuri, mtoto pia ashirikishwe. Lakini tunapozungumzia ukatili wa kisaikolojia ni yale matendo atakayotendewa mtu na yakamletea madhara mwilini kwake. Matendo yale yanatokana na zile lugha za karaha, lugha za kuchukiza. Lakini hata mtu ambaye amefanyiwa ukatili kama ubakaji, ulawiti, yule mtu lazima ataathirika kisaikolojia. Unakuta ukatili huu unasababisha hata wakati mwingine watu kujinyonga, mtu anapatwa na ugonjwa wa akili. Lakini tunapozungumzia kwenye ukatili wa kingono, ukatili wa kingono ni yale matendo atakayofanyiwa mtu, iwe kwa kutumia nguvu, ushawishi, kwa kutumia silaha, Vitisho, ili mradi yule mtu anayemfanyia ukatili atimize haja zake. Ukatili huu unaambatana na ubakaji, ulawiti, kumshikashika mtu maungo yake au sehemu za siri, lakini kumkatisha mtoto wa kike shule na kumwozesha wakati anatakiwa aendelee kusoma. Lakini pia tunatoa wito kwamba matendo haya yanapokuwa yametokea, mtu aje kituo cha polisi kutoa taarifa ili hatua kali za kisheria zichukuliwe na watu wasimalize hizi kesi nyumbani. Au unakuta wazazi wengine mtoto amefanyiwa ukatili, badala ya kuleta kituo cha polisi wanakaa wao wenyewe, wanakubaliana, wanapeana pesa. Mwisho wa siku yule mtoto unamuathiri, hawezi kusoma vizuri, anaweza hata akatoroka nyumbani. Wakati mwingine unakuta hata mtu anaamua kujiua. Lakini kuna madhara yanayotokea na ukatili wa kijinsia. Madhara haya ambayo tunayaona kila siku hata kwenye vyombo vya habari au tunasikia tunaona mitaani, mtu anaweza akasababishia kifo, ulemavu, magonjwa, kuongeza watoto, yani kuna kuongeza watoto, lakini pia kuongeza watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Sasa kwa kauli mbiu ya safari hii tunasema kwamba tupinge ukatili, mabadiliko yanaanza na mimi, wewe na yule. Kwa maana hiyo, kwa pamoja, tukishirikiana pamoja, hivi vitendo vya ukatili vitakwisha na hatimaye tunaweza tukasonga mbele. Maana mtu anapofanyiwa ukatili tunasababisha pesa nyingi za serikali kutumika kuhudumia watu ambao wamefanyiwa ukatili. Umeona, watendakazi wanapungua.
Lakini pia nawashukuru sana Jeshi la Polisi mkoa wa Kipolisi wa Kinondoni na viongozi wao, sasa mtandao wa wanawake mapolisi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni kuchagua leo kuja hospitali ya Mwananyamala kwa ajili ya kuadhimisha wiki hizi mbili za kupambana na ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto, na wamechagua Mwananyamala kama hospitali ambako wanaweza kaja wakafanya mojawapo ya kazi ambazo zinaenda kwa siku 16 za maadhimisho haya ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Tunawashukuru kwa zawadi ambazo wameleta hospitalini kwa ajili ya wagonjwa, lakini pia na elimu ambayo wameitoa kwa wagonjwa pamoja na stafu. Ni elimu ya msingi sana na ya muhimu kwa sababu ni kweli tunafahamu kwa takwimu kwamba wanawake wengi na watoto ndio waathirika wakubwa wa masuala ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Wanaume ndio wapo, lakini kwa kweli ni katika uchache wao. Na elimu hii pamoja na kwamba wameitoa kwa wagonjwa na staff walioko Mwananyamala, sisi tutaendeleza sababu pia na sisi ni sehemu ya mapambano hayo. Kama hospitali tuna kituo maalum ambacho kinaitwa ni One Stop Center au huduma zote chini ya paa moja. Hapa kwenye hizo huduma au kwenye hiyo center yetu inayodili na mambo ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia, sisi tunaita ukatili wa kingono na ukatili wa kijinsia. Ndani ya hilo eneo kuna huduma nne zinapatikana. Huduma mojawapo ni huduma ya kipolisi na msaada wa kisheria, ambao wasimamiaji wa hiyo huduma ni hawa ndugu zetu mapolisi wanawake. Lakini pia kuna huduma za ustawi wa jamii na kuna huduma za kidaktari, kwa sababu masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa kijinsia yanahusisha kabisa mambo wakati mwingine wakati wote pia yanahusisha mambo ya kitabibu. Kwa hiyo baadaye mtu kufanyiwa unyanyasaji kule mtaani na akakimbia moja kwa moja polisi, polisi wameamua kuweka dawati la jinsia ndani ya hospitali. Kwa hiyo PF3 pia inayohusiana na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa kingono inapatikana ndani ya hospitali. Kwa hiyo hii ni sehemu pia ya hiyo elimu ambayo imetolewa na ndugu zetu ambao wamekuja kututembelea. Lakini zaidi ya hapo pia nishukuru sana na niseme tu kwamba hospitali na jeshi la polisi tunafanya kazi in partnership. Kuna vitu ambavyo hatuwezi tukakamilisha bila kufanya kazi kwa pamoja. Na tunawakaribisha wenzetu muendelee kuja, mkija tumesema mjitambulishe, tuwatambue na tuwape huduma stahiki. Na sisi pia tunashukuru kwamba tukija kwenye madawati yenu huko mmetuambia tujitambulishe ili sisi pia tupate hiyo privilege. Tunashukuru sana kwa kuja.